Katika kutatua kero za wananchi hususan katika suala zima la huduma ya maji maeneo ya Kikwajuni zilizodumu zaidi ya miaka 30 sasa, hatimaye wameanza kupata matumaini mapya baada ya ujenzi la tangi jipya la maji lenye uwezo la kubeba maji lita 250,000 kufikia hatua za mwisho kukamilika kwake. Wananchi wa maeneo hayo wameelezea furaha zao baada ya kutembelewa na madiwani wao katika kuangalia hatua za mradi huo.
Tunafurahi sana na tunamshukuru Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mbunge kwa kutufanyia huu mradi, maana tumesumbuka sana kuhusu swala la maji kiukweli zaidi.
Kwanza nimefurahi sana kupata mradi katika eneo letu, sababu itakuwa ni moja katika changamoto ya kuleta maendeleo ambayo yalikusudiwa katika maeneo yetu.
Naye msimamizi wa ujenzi huo amesema tangi hilo la maji ambalo ni tangi kubwa zaidi kuwahi kujengwa katika visiwa vya Zanzibar litaweza kutoa huduma za maji safi na salama katika maeneo yote ya mjini. Hivyo ni vyema wananchi kulitumia vyema kwa malengo yaliyokusudiwa.
Tumegundua kwamba changamoto iliyoko Kikwajuni hapa ni maji safi na yasiyo na chumvi, na maji haya yanatoka kule Mgombani kule jeshini, ni maji safi hayana chumvi, na watakuwa wanatumia maji salama yasiyokuwa na chumvi.
Kwa upande wao, madiwani wa wadi wa Kikwajuni na Raha Leo ambao walitembelea mradi huo walieleza jitihada zao za awali walizozifanya mpaka kuanza kujengwa kwa mradi huo.
Jambo lililofanywa ni la maana sana. Takriban miaka 30 katika eneo hili la Kikwajuni ya Msele pana matatizo makubwa sana ya maji, na katika kukaa vikao vyetu tukasema tupiganie lile eneo lilokuwa wamepata tabu sana wananchi katika upatikanaji wa maji safi na salama. Kwa ufupi nilichokuambia, tumejitahidi kuyavuta maji maeneo mbalimbali, lakini maji yote yanapatikana ya chumvi. Haya yatakuwa maji safi na salama ambayo yanatolewa katika huko jeshini, yanasogea kutokea mpaka Mnara Mbao na kusambazwa malaini zetu ya mabomba kufikia hapa katika maeneo ya Kikwajuni. Kwa hivyo tenki hii itanufaika sana na watu wa Kikwajuni ya Msele, na ukitizama majirani wengine kama Kikwajuni Bondeni, Kisiwandui pamoja na sehemu nyingine ambao shehia nyingine.
Mradi huu umejengwa ndani ya eneo la Kikwajuni, lakini kwanza watu wa mwanzo kufaidika kwanza ni watu wa eneo la Kikwajuni, lakini mradi huu una uwezo hata kusambaa katika wadi yangu, lakini kwanza tunaanza katika wadi ya Kikwajuni kwa sababu ndio yenye tabu sana, japo kwamba upande wa kwangu kidogo kuna tabu, lakini tofauti na huku, kwa sababu huku hata maji yenyewe unayopata sasa hivi ni maji ya chumvi, na maji ya chumvi yenyewe kwenda kuyatafuta ni sehemu mbali. Kwa hiyo huu mradi utaanza, lakini kwa baadaye utakuja mpaka katika maeneo ya wadi yangu.